Hadi tamati. Huenda rais mstaafu Uhuru Kenyatta alihusika katika maamuzi ya kinara wa ODM Raila Odinga kusitisha maandamano yaliyokuwa yamepangiwa kuanzia Jumatano katika mkutano wa wanafunzi wa gredi za 6 na 8. Lakini NTV imebaini mkutano baina ya Rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta ulianzia suala hili, huku duru zikiarifu mambo ya maandamano hayakumpendeza Ruto hata kidogo. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anatufungulia jamvi la NTV jioni.
Mipango ya maandamano katika kaunti ya Nairobi kupinga kung'atuliwa kwa makamishna wane wa IEBC ilikuwa imechacha kweli kweli. Na wane wa IEBC ilikuwa imechacha kweli kweli. Baadhi ya wabunge wa kaunti ya Nairobi chini ya wafuasi wao kwa mkutano wa halaiki ambao ulikuwa uandaliwe katika uwanja wa Kamukunji, Ruto aliingilia kati kupitia rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya mkutano wao hapa jijini Nairobi, akimsihi kumtaka Raila kusitisha azma ya maandamano. Kwa mujibu wa mdokezi wetu, Rais Kenyatta walishauriana na Raila kabla ya uamuzi wa kusitisha maandamano hayo. Kwa mujibu wa taarifa ya pamoja walioisoma kwa wanahabari, Azimio walitoa sababu tofauti.
We have listened keenly to the appeals of parents and our school-going children, and we have decided to obey their wishes.
It is ironically that but other leaders within the Azimio group, they have decided to cause mayhem, demonstration and bloodshed.
Maandamano yalikuwa yamepangwa kupinga hatua ya kamati ya sheria ya bunge la kitaifa kuendeleza vikao vyake vinavyowalenga makamishna wane wa IEBC wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera.
The Justice, Legal and Constitutional Affairs Committee of the National Assembly hearings against the four IEBC commissioners is a lynch mob, a hired hit squad, and an illegality with a predetermined position.
Azimio One Kenya hata hivyo imetoa makataa ya hadi tarehe 7 Disemba kwa upande wa Kenya Kwanza kusitisha msukumo wa kuwaondoa makamishna hao wanne, la sivyo.
We have decided to reschedule the start of our public engagements from tomorrow, the 30th of November 2022, to the 7th of December 2022.
Kadhalika, Azimio One Kenya wanapania kuweka mkutano tofauti na ule ulioitwa na serikali sikukuu ya Jamhuri tarehe 12 Disemba, huku NTV ikidokezewa kuna mpango wa vuguvugu jipya la kupambana na serikali.
Our stand remains that the focus on the four commissioners is not about 2022 elections. It's about 2027 elections, whose rigging the Ruto regime is putting in place in 2022.
Kwingineko kumekuwa na msukumo wa Raila Odinga kusitisha maandamano. Baadhi ya waliomsuta Raila ni wataalamu kutoka ngome yake ya Nyanza na Nairobi.
As Kenyans, we want to bring to an end the perpetual misuse of young ones in demonstration.
Enough is enough. We cannot allow this to happen anymore. We have done all these things for many, many years, and now we are tired. Let them know that we are tired.
We are calling upon Azimio leadership that yes, they may have a point that they want to drive home, but the timing is not right.
That as a community we are not going to be united only during voting, united during street protest, but where we are never united when political seats are being distributed.
If he had been shown, he had shown that he's been doing peaceful, that one we can agree.